Nashukuruni sana ndugu zangu kwa kuja kusapoti hichi ninachokifanya leo. Kama wote mnavyojua kwamba corona imekuwa ni janga kubwa sana inayotikisa dunia, watu wanakufa sana. Tumeona wenzetu wengine wanafungiwa ndani, wengine wanachapwa. Hii yote ni kwa sababu serikali inapambana jinsi gani izuie hii corona. Hakuna serikali ambayo inapenda wananchi wake wafe au wapoteze maisha. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania pia tunashukuru uongozi kwamba sisi tumeruhusiwa kufanya kazi. Kuna wengine ambao hawajaruhusiwa kwa sababu ya janga hili, lakini sisi tumeruhusiwa. Kwa hiyo hilo la kwanza la kushukuru uongozi mzima wa nchi yetu. Pia mimi siku ya leo nimeamua kuja kuwapa ndugu zangu chochote kile nilichoko nacho kwa ajili ya kuprevent corona, kwa sababu sio wote, kama tunavyojua hili janga lilivyoanza, kuna baadhi ya watu wasiokuwa na utu walipandisha kama maski, sanitizer, walipandisha bei. Lakini ukiangalia sio wote Tanzania wanaweza kuafford hiyo pesa, sababu kuna mwingine hata 5,000 yake ya kula kuitafuta kwa siku inakuwa shida. Kwa hiyo je, wale tunafanyeje? Tuwaache wafe? Kwa hiyo mimi nikaona siwezi kuacha ndugu zangu wateketee. Kwa hiyo nikaamua kuja nikaongea na uongozi, serikali. Nashukuru kiongozi hapa alinipokea wazo langu akaniambia ni zuri, nimefanya kitu cha tofauti, najaribu kusaidia watu wa eneo lake. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunipokea, asante sana.
Karibu sana, karibu. Ndio.
Pia nataka kugawa sanitizer, kugawa maski kwa watu wote ambao tunawajua hali yao ni ya chini, kwa sababu watu wengi corona wanakaa ndani, sijui umeelewa, wanakaa ndani sawa kwa kujiprotect, lakini tunasahau na hao watu wengine ambao hawawezi kununua hizi maski. Je, mtu hawezi kununua sanitizer shilingi 10,000 afanyeje? Eti kweli anafanyeje?
Ni kweli.
Ni kweli. Kwa hiyo inabidi inakuwa ni shida.
Inakuwa shida.
Kwa hiyo nimeamua mimi leo kujitoa kimasomaso, kuyavaa mabomu, kuja hapa Makumbusho stendi kusaidia wale ambao hawajakaa ndani, wamekuja kutafuta riziki, lakini pia nao wanatakiwa wapewe elimu, kwa sababu pia ni kutoa elimu. Kuna watu hawana Instagram, hawana TV na hawasomi labda magazeti, wako busy na shughuli zao za kila siku hapa stendi. Kwa hiyo leo tumeamua kuwafuata, kuwapa elimu na kuwaonyesha tunafanya nini ili kukaa mbali na corona, kujikinga na corona, na pia tunawagaia baadhi ya vitendea kazi.
Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Bwawani Kijitonyama, kwanza nakushukuru sana. Nakushukuru sana na nasema ulipotoa Mwenyezi Mungu akuongezee. Manake wasanii wapo wengi wenye uwezo sehemu tofauti tofauti, lakini sijawaona. Na ninao wadau wengi kwenye eneo langu mimi la mtaa, lakini sijawaona. Lakini cha kushukuru Mwenyezi Mungu kwamba kuona kwamba wewe una utu kutoka moyoni mwako. Ndio maana narudia tena kwamba kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Bwawani kwamba umejitoa kutoka moyoni mwako, Mwenyezi Mungu ulichokitoa pale ukiongezee, manake ugonjwa ni shida na ni hatari. Lakini umejitoa kimasomaso na umeweza kuisaidia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kile ambacho ungetakiwa kuongezea pale, wewe umeongezea. Na mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa eneo hili la Kijitonyama Bwawani, hapa kuna mkusanyiko wa watu. Bahati nzuri juzi manispaa na wenyewe walikuja wakapiga dawa, lakini Mwenyezi Mungu amenibariki na wewe na nyinyi mmekuja na wewe umekuja kuonyesha upendo wako. Kwani serikali za mtaa zipo nyingi, lakini wewe umejitoa kutoka moyoni mwako kwamba kusema bwana, hapana, ngoja niende nikaangalia wale watu ambao wanaishi kwenye lile eneo, kwenye ile stendi ambapo kuna mzunguko wa watu na mkusanyiko wa watu. Najua kwamba ni gharama, lakini usiogope gharama. Maanake Mwenyezi Mungu anasema ukitoa, na wakati huu ni mwezi wa Easter tunapoelekea, ndipo Mwenyezi Mungu anapopenda kwamba lazima ujitoe, na yeye atakupa, atakuongezea pale. Kwa hiyo mimi nakupa moyo kwamba uendelee na moyo wako huo, kwa sababu unasaidia jamii. Ina maana kile unachokipata wewe katika majukumu yako wewe umeamua kukitoa kukiweka katika jamii. Kwa hiyo na umeamua kuisupport serikali. Ina maana kama imesupport serikali, serikali inaanzia chini na sisi ndio tupo huku chini.